Okay, vile mnajua ni Gaucho Ghetto President. Leo nataka kuongea maoni yangu. Vile Sifuna jana niliona Secretary General ya ODM alisema ile mambo anaongea ni yake. Mi pia naongea yangu, maoni yangu kama Gaucho, si kama Raila, si kama mwanabunge, lakini kama yangu ambayo ni member pia ya ODM, vile kama yeye secretary ya ODM aliongea kama raia jana, hakuongea kama Secretary General ya ODM. Mi pia naongea kama raia. Nataka kusema ya kwamba ile statement ya Sifuna jana, nataka kuambia Sifuna ya kwamba Sifuna, kama iko mali unapewa pesa ili ukuje ulete confusion ya ODM ndani ya party. Party ODM tunachukua instruction kutoka kwa Raila, unaona. Na wewe ukiona ya kwamba party ya ODM imeluzu maarufu kwa sababu ya kuwork na William Ruto, tafadhali usikae na mwanamke ambaye sio mrembo, hana matako. Toka uende utafute mwanamke ambaye ni mrembo ambaye unaweza rudi nayo 2027. Ukiona ya kwamba ODM sasa hivi watu wataki wakusumbui juu ya ticket ya ODM kwa sababu ticket ya ODM imerudi chini, jamani, si uende tu kwa chama ambayo iko na influence ili uende utafute nayo kiti re-election yako ya 2020, 2027, my friend. ODM tumeona sekretari mingi, tulikuwa na Babu na Mwamba, tumekuwa na Anyang' Nyong'o, tumekuwa na nani na Magarere Langat, unaona. So my friend Sifuna, nataka nikwambie ODM na Luo community hawatarudi maandamano. Hiyo mambo unachora, unataka tuambie Bukusu ngapi walikufa kwa hii maandamano? Tulikuwa Bukusu wangapi? Wewe ni Secretary General ya ODM, utuambie ya kwamba kwenyu umetupea wabunge wangapi, umetupea MCs wangapi, ndio tuletee hiyo masharti yote wewe. Unaona, hiyo kama ni mtu anafaidika na ODM bure ni wewe. Ni kizungu mingi kwa TikTok, Facebook na kwa TV, but wewe mwenyewe huna ground. Wajua watu wakujui, wale wakujui ndio wana nini. Hakuna mtu roho mbaya, hakuna mtu roho chafu kama Raila Odinga, hakuna mahali unaweza enda. My friend, usidanganywe ya kwamba iko mtu uko nayo, watu wako na mtu ako na watu ni Raila Odinga. Ukisema ya kwamba ODM haina watu eti imeisha, ODM ni Raila, Raila ndio ODM, my friend. Unaona? Raila Odinga ndio ODM na ODM ni Raila. So mimi nataka kuambia Sifuna, hizo vitu ulikuwa unaongea jana, hiyo ni yako na tunataka nini mulizazoea ya kwamba sisi Luo community tunaandamana, tunauliwa na nyinyi mnapata viti. Mnataka Wajaluo wakae kwa maandamano wazidi kuuliwa na Luo community. Nataka kuambia Eddie Oketch, Mbadi, Opiyo Wandayi, Gladys Wanga na hao viongozi wetu wa Luo Nyanza pia lazima pia mtoke nje mkataze watu kama hao. Hao ni watu wana benefit ya watu wetu. Wakisha benefit wanakuja kutuongelesha vibaya, wanakuja kuongea vibaya eti wakina Opiyo Wandayi, wakina Mbadi ni watu walishaisha, wale wanafanya kwa serikali ya Ruto. My friend, wewe kama uko na grudge na Ruto, face grudge ya Ruto. Wacha kubeba ODM uweke kwa mgongo yako kupigana na Ruto. Unaona, tumekufa mara ngapi? Wewe tuletee list Bukusu ngapi walikufa kwa maandamano kama Secretary General wakati kuna andamania cost of living, uliorganize maandamano ngapi Kanduyi? Uliorganize maandamano ngapi Kanduyi? Ndio tujue uko serious. My friend, naambia watu wetu tukifiksiwa na history ya nani ya akina nani akina Sifuna, mkubali mtuache Ruto, then tuende tujoin hao watu wa Kikuyu hawa, tujoin huko. Kama wao walidanganya Oginga Odinga dakika ya mwisho, Oginga katoka sijui number 3 number 4. Kutoka hapo mzee hakukaa, Oginga hakukaa after election ya 1992. Wanataka wasukume Raila Odinga atoke na huyu Sifuna atakuja kujoin wa kina nani Waluhya wao warudi pande hiyo ingine. Sasa hiyo Wajaluo watabaki kama mayatima hiyo wakati ingine. My friend, sisi tunasema ya kwamba kama tunajua ya kwamba mali tu Wajaluo wetu tunatakana waende na wako sure nayo, tusijaribu kutoka kwa serikali ya William Ruto. Kama tuko sure, tuende huko, tuende tudanganywe, alafu tuchezewe, alafu hao watu leo baba akitoka tu hivi na kwa hao watu wametuchezea, mnaenda hivi, watarudi tena wa strike deal na Ruto. Ruto akirudi term ya pili na sisi tushatoka, tutakuwa wapi? Tutakuwa mgeni ya nani? Tutachukiwa na Wakamba, tutachukiwa na Waluo, kina Sifuna wataenda tena kuunda alliance yao. Unaona, tutachukiwa na Wakisii, tutachukiwa na watu wa Mombasa, tutachukiwa na Wakamba, tutachukiwa na kila tribe, my friend, tutachukiwa na Kalenjin. Unaona, mimi nasema baba ndio atatu make decision mali tunaenda. Sifuna hauna capacity, wewe ukishachoka toka ODM uache hiyo vacant. Si eti wewe peke yako ndio kuna kizungu mingi ya kuongea kwa TV. Tulikuwa na Babu na Mwamba akiitwa Ababu, alikuwa noma sana kukuliko, alikuwa na influence wakati alikuwa Secretary General in Busia County, ilikuwa ni ODM kutoka kucha ya nini mpaka juu. Wewe unatuambia Secretary General ambayo MCA moja ndio ilileta, unaona, alafu unatupigia kelele oh, sijui nini nini. My friend, mimi naambia jamii yetu ya Wajaluo, Sifuna asitumike na watu wengine kukuja kutuambia ya kwamba tutusi Ruto tutoke kwa serikali ya Ruto. Ruto hana nini? Kwani Sifuna nani amemwambia yako na influence?
Sifuna, wewe uko na influence kweli? Wewe kama wewe mwenyewe ni secretary general, mimi nimesimama MCA, wewe nyinyi ndio mlifund independent. My friend, leo unakuja kutuambia kwamba eti wewe unafikiri watu wote wanakupenda. My friend, mimi nasema as Luo community, mimi nasema mandi yangu, Luo community wamekufa ya kutosha. It is time wakina Gladys Wanga mtoke nje mkataze watu kama hawa. Wakina Mbadi lazima mkataze watu kama hawa. Wakina Eddy Oketch lazima mkataze watu kama hawa. Hatuwezi rudi kwa maandamano yetu tu, vijana wetu wanazidi kukufa, wengine wakizidi kukula. Sasa zile nani anapigana hivi, Bungoma watu ngapi wako kwa serikali? Bungoma kwao watu ngapi wako kwa serikali? Ha? Ni watu ngapi? Watu ngapi wako kwa serikali? Kwanza ende waambie Natembeya, uende waambie Wetangula resign atoke kwa serikali ya Ruto, ndio kuja kutuambia my friend. Huwezi kutukuja kutuambia eti yo, eti Ruto ni nini, Ruto sijui nini. My friend, mimi nasema Ruto alitusama, eti wewe unasema eti Ruto eti alianza ODM lini? William Ruto na kina Ruben Ndolo ndio walianza ODM my friend. In fact mimi nimekaa ODM kukuliko, nimesacrifice Raila Odinga kukuliko. Wewe ulitoka tu nyumbani, ulishindwa kwenyu ushago mali watu wanaongea Kibukusu. Ulishindwa na ticket ya ODM. Ukarudi hapa ndio ukapewa ticket nomination, ukawekwa secretary general. Wewe ni kama mtu alitolewa ushago hajaona shida. Umekuja ukapata kazi, unaona wengine ni kama hujui kutafuta kazi. Wewe pia unakuja kupea watu mashati ya kwamba Ruto eti ataanguka. My friend, hatukatai Ruto ataanguka. But si wewe umwangushe. Mtu anafanya Ruto aanguke ni Raila Odinga na Wakenya, si wewe. Na mimi nasema ya kwamba hiyo kurudisha Wajaluo, jamii ya Wajaluo kwa maandamano, naambia kina Gladys Wanga na viongozi wetu wa Nyanza, enough is enough. Lazima mkataze hao watu, kwa sababu lazima tupige hesabu ya beyond 2032, tusiangalie tu 2027 peke yake. Beyond 2032 Luo community watakuwa wapi? Luo community watakuwa pande gani, my friend? Sasa zile wakina Sifuna wanachora beyond nini, sisi tunataka kujifanya kwamba sisi hatuoni hiyo kitu. Naomba Mungu Sifuna mimi si MP ama si senator. Omba Mungu mimi si MP na mimi si senator. Hiyo puzi tungekuwa na kimbizana na ile vile nilikuwa naenda kuongea huko Migori kwetu, hata ungeongea Migori. Ungetoka hapo kama umetoka Siaka ile mbaya sana. Unaona? Lakini mimi nasema viongozi wetu pia wako serious na hawako genuine to Raila Odinga. Lazima tuambie baba, baba ndiye anatuambia mali tunaenda. But for now Luo community tunataka pia development. Vijana wetu wanataka kazi, vijana wetu wanataka kuandikwa, vijana wetu pia wa feel government. Since independence tunaandamana tu, wengine wakikula. Sasa zile unakujia hapa na Bungoma yote, Trans Nzoia yote iko kwa serikali. Ni nani tu tunatembea na ni governor kwa serikali ya governor. Bungoma yote kwenye watu wako kwa serikali. Wewe unakuja kutuambia kwamba oh, tokeni kwanza, enda Bungoma. Enda kwa function ya Wetangula nani, uende waambie kwamba watoke kwa serikali ndio tutoke kwa serikali. Wacha ujinga na hiyo nini yako. Eti wewe ni lolo ya nini? Ushashinda kesi gani? My friend, tunangoja Raila Odinga ndiye atatuambia. Kuna mtu mwingine ako na authority ya kutuambia kitu tutafanya. Na ukiona ODM imeisha, enda kwa chama ambayo iko na watu. Wacha kukaa kwa kitu imeisha. Mnafanya nini kwa kitu imeisha? Wakati Raila Odinga alifeel ya kwamba Ford Kenya kuna mali inapeleka, alitoka. Alitoka kwa Malo kijana akaenda NDP. Hii kelele yenu mnapiga na mnazunguka tu ODM. Mnapiga kelele na mnazunguka tu ODM. Kama nyinyi mmeshika makende yenu, mko popular, mnapendwa. Tokeni ODM bwana. Tokeni tuone mtafika wapi. My friend, mnashika makende yenu na hamwezi toka, mnasema oh Raila, oh ODM, oh ile haina, si mtoke. Tuone mtaenda wapi. Mtu wako na authority ya kutuambia ni Raila Odinga na Mama Ida. Raila Odinga akituambia tuenda wapi tunaenda, lakini nyinyi sio wewe unakuja kutupigia kelele. Wewe unakula bure my friend. Unakula bure, umetoka ushago jana ukikuwa secretary general ukakuwa senator, unajisikia unaona sasa wewe ni smart sana. Eti unadanganywa na story ya Gen Z. My friend, toka Gen Z wakupee senator na independent. Toka Gen Z wakupee senator na Ford Kenya. Toka Gen Z wakupee senator na chama ya Gachagua. Tuone kama wewe ni mwanaume. Wacheni kustress, Wajaluo hawatarudi kwa maandamano. Endo utangaze hiyo kitu Bukandui, tangaze hiyo kitu Bungoma. Sisi pia tumechoka na hiyo. Ni maoni yangu, si maoni ya Raila, si maoni ya party, ni maoni ya Gaucho. Mimi sijaongea kama Mkenya, mimi nimeongea kama Mjaluo. Wajaluo wamekufa na kukufa kwa maandamano. Tunasimama na William Ruto mpaka siku Raila Odinga ndiye atatuambia what next, si wewe.